ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Kwenye darsa yetu ya leo inshallah, kwa taufiki yake Allah Jalla Jalal, tutaziangalia aya zilizoko ndani ya Suratul Qadr au Suratul Qadr ambazo zinatupatia mwelekeo juu ya haya makumi tulionayo, siku kumi hizi. Hizi ndio siku kumi. Sema Allah Jalla Jalal, inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadr khairun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr. Kwenye aya hizi Allah Jalla Jalal atupatia habari muhimu na kisa muhimu kilichoko ndani ya sura hizi, nacho ni kisa cha kuteremshwa kwa Qur'ani tukufu. Sema Allah Jalla Jalal, hakika sisi tumeteremsha Qur'ani ndani ya usiku wenye cheo au usiku mtukufu au usiku wa heshima, yote hiyo sawa. Hakika tumeteremsha hii Qur'ani kwenye usiku mtukufu, kwenye usiku wenye cheo, kwenye usiku wa heshima. Na ni kipi kitakujulisha ni upi huo usiku wa heshima? Allah tafsiri mwenyewe aya inayofuatia tatu nasema usiku wa heshima ni bora mtu kuudiriki kiibada, ni bora mtu kuupata kiibada usiku huu, akaupata kisha akaufanyia ibada, ni bora kwake zaidi ya mtu aliyefanyia ibada miezi 1000. Allah tuambie usiku huu ambao kwamba mteremsho Qur'ani, ule utukufu wake ni mwenye kufanya ibada ndani ya usiku huu, atakayopata kisha akaufanyia ibada, mtu huyu amshinda mtu aliyefanya ibada miezi 1000. Kwa ufupi wa maneno, aliyefanya ibada usiku huu amemzidi na anakuwa bora na anakuwa na thamani, ibada yake ina thamani zaidi ya mtu aliyefanya ibada miezi 1000 isiyokuwa usiku huu. Kwa ile miezi utoe miezi mpaka ifike 1000, lakini miezi hiyo haina usiku huu. Ufanye ibada ndani ya miezi 1000 pamoja na wingi wa miezi hiyo, lakini haifiki mtu aliyefanya ibada usiku mmoja tu. Na haya yote makadirio ya Mwenyezi Mungu, kama tulivyosema kwamba Mwenyezi Mungu ana tabia ya kuumba viumbe vyake, aumba viumbe vyake, kisha baada ya hapo Mwenyezi Mungu mwenyewe anaviteua vile viumbe. Kuna vingine avipandisha, vingine avishukisha. Yeye asema ndani ya suratu Al-Qasas, inna rabbaka yakhluqu ma yashau wa yakhtar, hakika Mola wako huumba akitakacho na huchagua. Huumba, baada ya kuumba Allah akachagua, na haulizi kwa sababu ndiye aliyeumba. Kwa nini haulizi? Kwa sababu muumbaji ndiye ana haki. Yule anayeumba kitu ndiye mwenye haki ya kile kitu kusema hiki kiwe hivi, hiki kiwe hivi. Kama vile mtengenezaji alitengeza simu ama alitengeza kitu chochote, ndiye alikuwa na haki ya kusema kitu hiki kiwe hivi, kiwe hivi, kiwe hivi. Sasa Allah aliujalia usiku huu alioteremsha Qur'ani akaufanya ni bora zaidi ya miezi 1000. Maana yake akaufanya mwenye kufanya ibada usiku huu Ibada zake ni bora mno zaidi ya mtu aliyefanya ibada miezi 1000 ambazo hazina usiku huu. Lailatul Qadr khairu min alf shahr. Usiku huu Allah tuambia tanazzalul malaikatu waruhu fiha. Usiku huu asili yake kuna malaika special hushuka na Jibril. Usiku huu pia malaika hushuka na Jibril kwenye usiku huu, wakija kwa kila amri ya Allah ambayo kwamba mwenyewe ameiamrisha. Kila jambo ambalo kwamba Allah amelitaka lifanyike usiku huu, malaika hao hushuka na wakalifanya jambo hilo. Usiku huu asili yake huwa ni amani mpaka asubuhi. Asili ya usiku huu waliposema Allah salamun hiya, wanasema ulama ay salamu min al-afat wa zalazil. Usiku huu asili yake wa Lailatul Qadr hauna hata misukosuko. Usiku huu unapopatikaniwa siku hiyo, hautosikia mtu yote huyo amebakuliwa, huyo ameibiwa, hakufanyiki kitu chochote kibaya usiku huu, kwa sababu asili yake malaika wameshuka, na usiku huu Allah sema huwa wana amani. Kwa hiyo ajabu ya usiku huu huwa ulimwengu mzima hakufanyiki baya lolote. Usiku huu wa heshima ukishuka, sasa asili yake huwa ulimwengu mzima hakufanyiki jambo baya lolote. Allah sema ni amani usiku huo, salamun hiya hatta matla alfajr. Kwenye maneno yake Allah jalla jalal, usiku huu ni bora kuliko miezi 1000, au mwenye kufanya ibada usiku huu mtu huyo ibada zake ni bora kuliko ibada zinazofanywa ndani ya miezi 1000. Hili linaonyesha umuhimu na ubora na ukubwa wa usiku huu na umuhimu wa ibada zake. Ndio maana Mtume Muhammad tabia Aisha alayhi afdalu salatu wassalam, Aisha sema kana Rasulullah, alikuwa Mtume Muhammad alayhi afdalu salatu wassalam yajtahidu fi ashri al-awakhiri ma la yajtahidu fi ghairi. Hadithi ikaishilia hapo. Mtume alikuwa akijitahidi kwenye kumi la mwisho kinyume anavyojitahidi ya makumi mengine yaliyotangulia. Kwa hiyo maana Mtume Muhammad naye alivyoelewa usiku huu kwamba ni bora ibada zake, alikuwa akijitahidi sana ndani ya usiku huu, akijitahidi sana zaidi ya makumi mengine au zaidi ya makumi mawili yaliyotangulia ya mwezi mmoja hapa kwa siku 30. Kwa kumi la mwanzo, kumi la pili, jitihada zake, bidii yake, uchangamfu wake, umuhimu wake haukuwa kama kumi la mwisho. Ile jitihada ya Mtume Muhammad yatupatia tafsiri ya aya hii pale Allah aliposema khairu min alf shahr. Hii khairu Mtume aliichukulia umuhimu akaionyesha kivitendo. Ule ubora aliotaja Mwenyezi Mungu, Mtume akauonyesha kivitendo kwamba ubora huu wampata anaupata mtu ambaye kwamba atajitahidi kiibada. Kwa hiyo akawa ajitahidi kiibada. Kwa nini? Kwa sababu ibada za usiku huu ni bora mno zaidi ya ibada zinazofanywa miezi 1000. Mwanadamu mwenye akili timamu na mwanadamu mwenye malengo na Mola wake na mwanadamu mwenye kutaka kufaulu, katu hasikii maneno kama haya kisha kazembea kwenye usiku huu. Mwanadamu mwenye akili timamu na mwenye malengo mazuri na Mola wake na mwenye kutaraji malipo mbele ya Mola wake, kwa kuwa malipo yanaendana na matendo, na matendo usiku huu huwa yana thamani, hawezi kusikia maneno kama haya akazembea. Kwa nini? Kwa sababu kanuni ya sheria, al-amal hiya allati, matendo ndio ambayo kwamba tarfa lilabdi darajatul akhirah, matendo ndio ambayo kwamba yanampandisha mtu daraja siku ya Kiyama. Matendo ndio ambayo kwamba mtu atapanda daraja kupitia matendo yake. Ndio maana Allah sema idha nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaaluna faman thaqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun. Yule ambaye kwamba mizani yake itakuwa nzito, mizani yake itakuwa ni nzito kwa matendo yake ni mazito, ni mengi, mizani yake itakuwa na matendo mengi, huyu atakuwa ndiye aliyefaulu. Kwa hiyo anasema maulama, anasema Ibn Rajab al-Hanbali kwenye kitabu chake Jami'ul Ulum wal Hikam, asema al-amalu hiya allati tarfa'u darajati lilabdi al-akhirah, matendo ndio ambayo kama atampandisha mtu daraja akhira. Akhira daraja itapanda kupitia matendo yake. Kwa sababu gani?
Sababu asema utendaji kazi utakuwa hauendani na nasaba wala na rangi wala na sura. Utendaji kazi au ulipaji utakuwa unalipwa kutokana na matendo. Sasa matendo yako yatakapolipwa yatakupandisha daraja. Ulipaji utakuwa hauendani na sura. Allah atakuwa haangalii sura ndio akulipe, haangalii jina lako ndio akulipe, haangalii nasaba yako ndio akulipe, atakuwa anaangalia matendo yako. Sasa utakapopewa matendo, obvious yale matendo yakiwa mengi utapanda daraja wewe. Sasa matendo ndio yatakayompandisha mtu daraja, na mwenyewe Allah anayathibitisha haya ndani ya aya katika sura mbili. Ukisoma Suratul Ahqaf utapata maneno haya na Suratul An'am. Ahqaf anasema Allah, walikullin darajatin mimma amilu wala yuwaffiyannahum a'malahum wa hum la yudhlamuna. Iko ndani ya Suratul Ahqaf. Asema walikullin, na kila mmoja siku ya Kiyama, darajatun, atapanda daraja, atapata daraja, mimma amilu, kwa yale aliyofanya. Walikullin darajatin lima amilu waliyuwaffiyannahum a'malahum, na watalipwa wanadamu matendo yao, wa hum la yudhlamuna, hawatodhulumiwa. Kwa ulipaji wa matendo utaendana na utendaji kazi, hauendani na sura. Kwenye An'am akasema walikullin darajati mimma amilu wama rabbuka bighafilin amma ta'malun, walikullin darajatun mimma amilu, na kila mmoja katika nyinyi atapanda daraja kutokana na matendo yake, na Allah hatoghafilika kabisa na waliofanya. Yaani Mwenyezi Mungu anawajua vyema waliokuwa wakifanya, ndio maana yake wama rabbuka bighafilin amma ya'maluna, na Allah hakughafilika, hajawasahau, hatoghafilika na anawajua vizuri wale waliofanya, wakina nani waliojitahidi kwenye misimu kama hii. Kama tulivyosema kwamba matendo yanakwea daraja, yanakuwa bora. Sasa mwanadamu mwenye akili, kile kipindi ambacho kwamba matendo yanakuwa muhimu, yanakuwa mazuri, ndio afanya bidii. Nawapa mfano mdogo. Wanadamu mambo yao ya kidunia ni wazuri sana kupangilia. Miaka ya nyuma watu walilima sana, watu walikuwa wakilima, mavuno yao si mazuri kwa sababu kutokana na mvua hazikuwa nzuri. Lakini miaka hii ya karibuni, miaka miwili hii iliyopita, mvua zilikuwa nzuri sana. Angalia wanadamu walivyofanya vizuri, angalia wanadamu walivyofanya vizuri. Watu walilima mara mbili mbili, kutokana na mvua zilivyokuwa zikinyesha, mtu alima ile mahindi atakayoondoa yapanda na mengine. Yaani watu walikazana. Ina maana walipojua kwamba sababu ya chakula yapatikana, walikazana, na aliyekazana alivuna. Sasa mtu akijua sababu za matendo mema ndio hizi za nyusiku za heshima kama hizi, akazane, na akikazana ndio itakuwa sababu ya kwenda panda daraja, kwa sababu asema Ibn Rajab, lianna aljazaa ala al-amali la ala al-ansab, kwa sababu matendo yataendana na matendo, hayotaendana na nasaba. Matendo siku ya Kiyama yataendana, yani ulipaji, jazaa ni ulipaji, ulipaji utaendana na utendaji, hautaendana na nasaba. Mtu hataulipwa kwa sababu ya nasaba yake, kwa koo lake, jina lake, kabila lake, sura yake, rangi yake. Na ndio maana inda Muslim, kwenye Sahihi Muslim, hadithi ya Abu Hurairah, Mtume asema inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Allah siku ya Kiyama au Allah kwenye kulipa haangalii sura zenu wala haangalii mili yenu, kama huyu mwili wake ni mzuri, ni mnene mnene, ana jimwili zuri, huyu alipwe vizuri, huyu sura yake nzuri, alipwe vizuri. Allah haangalii hivyo. Kwa maneno ya Mtume, hadithi katika Sahihi Muslim, hadithi ya Abu Hurairah, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum, Mwenyezi Mungu kwenye kulipa haangalii sura zenu, wala ila ajsadikum, wala haangalii mili yenu, walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum, lakini Allah anaangalia nyoyo zenu, matendo yenu. Moyo unaangaliwa nini? Moyo unaangaliwa imani, moyo unaangaliwa imani. Na ndio maana wanatuambia maulamaa, kwa mwanadamu hakuna cha thamani mwanadamu ambacho afaa akidhibiti asikiharibu kama imani yake, kwa sababu imani ndio chanzo cha mtu kulipwa. Moyo unaangaliwa imani, haulipwi tu moyo kama moyo, walipwa moyo wenye imani. Na ndio maneno ya Mwenyezi Mungu haya, illa man ata Allah biqalbin salim, atakayemwendea Mwenyezi Mungu asema yaumu la yanfa'u malu wala banun, Suratu Shuara, siku ambayo kwamba haitomfaa mtu mali yake wala wanawe, isipokuwa atakayemwendea Mwenyezi Mungu na moyo uliosalimika, ulisalimika na shirki, ulisalimika na unafiki, ulisalimika na hasadi, ulisalimika na bid'a, ulisalimika na yale mambo machafu Chafu, moyo uliosalimika, ai moyo wenye imani. Hautolipwa bure kama moyo tu. Sasa mtu anapokuwa afanya matendo yake lazima atengeneze moyo wake. Sababu ndio chanzo. Twende kwenye sura Asri. Allah sema wala asri innal insana lafi khusri illa madha illa alladhina amanu, ndio wa amilu salihati, isipokuwa aliamini alafu akafanya matendo mema. Sasa kwa mwanadamu kitu cha mwanzo anachotakiwa akichunge ni imani yake. Mtu asiharibu imani kwa mambo ya kijingajinga, sababu imani yako ndio itakuwa sababu ya kulipwa. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Wal asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa amilu salihati. Kwa mtu kwanza achunge imani yake isipotee bure bure. Imani kitu thamani sana. Hakuna kitu muhimu kwa mwanadamu kama imani kwanza. Baada ya imani, mwanadamu hakuna kitu anatakiwa akizingatie baada ya imani yake kama matendo, kwa sababu baada ya imani Allah ameshikanisha matendo. Baada ya imani Allah anaangalia matendo. Sasa ashaangalia imani yako ni nzuri, haikuwa na tabia za kishirikina, haikuwa na tabia za kibidaa, haikuwa na tabia za kinafiki, haikuwa na tabia za kihasadi na chuki na bughd na ubaya, haikuwa na tabia hizo. Imani safi, yaangalia matendo yako sasa, matendo mazuri yaliyokuwa na ikhlasi na mutabaa. Baada ya matendo inaangaliwa akhlaki, tabia, muamala. Kwa mwanadamu tabia ni kitu muhimu mno. Matendo ya mtu kama ni mema hayana thamani kama mtu akhlaki zake si nzuri. Tuzingatieni haya maneno, hizi daraja tuzingatie. Utakapoelewa haya hautokuwa mbishi ukiambiwa Mungu amesema, Mtume amesema. Wallah, kwanza usikimbilie matendo kabla hujatengeneza imani. Tengeneza imani kwanza. Ukimbilia utendaji matendo, kukimbilia matendo mema, kufanya nini na imani yako chafu, haya matendo unayajenga kwenye msingi mwovu. Na wanasema wenyewe, mabuni ala albatil fa huwa albatil, chochote chenye kujengwa kwenye msingi mwovu, kitu kilichojengwa kwenye imani mbaya, hiki kitu pia ni kibaya. Na maneno ya kweli, Mtume Muhammad alayhi afdalu salatu wasalam alipokatazwa kwenda swali msikiti uliojengwa waitwa Adhirara, msikiti uliojengwa wanafiki, wakikusudia wenyewe sema aradna ila alhusna, wasema hatukuta Allah, hatuna makusudio mengine mazuri. Allah mjuzi wa siri anayejua siri za watu, akakataa, amwambia Muhammad, la takum fihi abada, usisimame msikiti huo milele. La masjidun usisa ala taqwa, una msikiti wako wewe uliojengwa juu ya misingi ya imani, misingi ya ucha Mungu. Sikiza maneno haya. Akataza msikiti wa wanafiki, msikiti maumbile yake mazuri, msikiti umejengwa vizuri, msikiti mzuri wa kisasa zama hizo, lakini haukujengwa kwenye misingi ya kiimani. Sasa kwa sababu kile kilichojengwa juu ya imani mbovu, kitu hicho kibovu, msingi huu ni mwovu, msikiti huu ni mwovu, sababu umejengwa na watu ambao kwamba imani zao ni mbovu. Sasa matendo yetu yaweza kuwa maovu kwa sababu imani zetu ni mbovu. Sasa mtu anang'ang'ania matendo, akwambia uonaje mtu afanye hivi, hata matendo ya mengi vipi kama imani yake ni mbovu, haya matendo hayafai. Mtume ambiwa na Mwenyezi Mungu, la takum fihi abada la masjidun usisa ala taqwa min awwal yawmin, ule msikiti wako wewe uliojenga, msikiti huu ulijengwa juu ya misingi ya imani nzuri. Mwanzo mwanzo ulipoingia Madina wewe ulijenga msikiti wako Kuba, msikiti ambao kwamba umejengwa na misingi ya kiimani. Ahako antakuma fihi, una haki kuswali msikiti huu. Kisha Allah mwingine akamwambia fihi rijalu yuhibbuna an yatataharu. Angalia akhlaki hizo, akhlaki muhimu. Sasa akaambiwa usijenge huko. Allah hoja semaje? Afaman asasa bunyanahu ala taqwa min Allah wa ridwanun khair amman asasa bunyanahu ala shafa jurfi harin fanhara bihi fi nari jahannam. Allah amwambia, kwani hamjui nyinyi yule aliyeanzisha msingi wake jambo lake hapa duniani, kila kitu alichokianzisha, alianzisha msingi, alianzisha jambo lake, alianzisha ndoa yake. Watoto wako umewaanzisha, lakini mama au baba, watu hawa misingi yao ni ya kiimani. Sasa Allah sema, waonaje mtu alianzisha jambo lake kwenye misingi ya imani na takwa? Huyu ndio bora sana, na jambo hili ni bora sana, sababu liko juu ya misingi ya imani iliyobaki matendo yake mazuri. Asema aman asasa bunyanahu ala shafa jurfin har, ama alianzisha jambo lake msingi wake chini ya misingi ya moto, imani chafu. Sasa matendo yapo, lakini imani yenyewe ni chafu. Kwani matendo yake mazuri, atoa zaka, anaenda haji, lakini mtu mwenyewe mshirikina. Kwa haya matendo hayana maana. Ndio Allah anavyohoji, ala shafa jurfin hari Bihi fi nari jahannam. Sasa sheria ya Kiislamu, ina alladhina amanu wa amilu salihati, alafu watawasau bil haqi, akhlaq. Kwa hiyo hakuna kitu cha thamani kwa mwanadamu kwanza kama kulinda imani yako. Imani yako isiharibiwe, Sheikh, imani yako isiharibiwe iwe itakavyokuwa, kwa sababu asili ya matendo hayachukuliwi kama imani ni mbovu. Allah hachukui matendo mengi, hachukui matendo makubwa, achukua matendo yaliyofanywa na ikhlas na mutabaa, hata kama ni kidogo. Na ndio maana Allah aliposema tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum madha ahsanu amala. Mufrad, hakusema ahsanu amala kwa jamu. Liyabluwakum, Allah sema aliwaumbeni, lengo lake kubwa ni kuwatahini. Kuna baadhi ya wanaume kutahiniwa na kutahiniwa sana hasa kwenye dini. Mimi niliwaambia juzi kanuni ya sheria, tukujaulizana baada ya magharibi, rafiki yangu Sheikh Rashid, sababu kila anayependa kuniuliza leo nitamuuliza maswali anijibu, ataenda nijibu Sheikh Rashid leo. Maana mtu akisema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu, hii tu ina maana gani? Yaani watu wakijua maana hii ndio utajua watu wanamdanganya Mwenyezi Mungu. Anayesema maneno haya baada ya kusema maneno haya hahoji tena, akiambiwa ni hivi hivi. Na ndio maana kule kwenye Wakristo na wapatia mfano kule, si uzuri kwa ndani, lakini wapatia mfano waonyeshe wanafanya. Mtu akiokoka, sikizeni maneno Wakristo, mtu akiokoka ni haramu tena kuhoji. Akiambiwa fanya anafanya, na akihoji tu anaambiwa na pepo. Yaani ahoji. Ndio maana akiambiwa toa kwa bwana anatoa, toa sijui, yaani akienda anachoambiwa, kwa sababu nini lengo? Ameokoka. Muislamu anapiga shahada shekhe na miaka 30, 10 kwenye Uislamu bado anahoji ibada za Mwenyezi Mungu, kisha ataka zipeleke na rai yake. Wewe uone hii ni kufuru ya waziwazi. Wewe mtu huyu anaweza kusema Muislamu kweli? Wewe maana Uislamu nini? Umwambie mtu mpatie definition ya Uislamu. Kuna baadhi ya mambo mengine ukiyatoa, yaani ukiambiwa mpatie maelezo ya Uislamu, yaweza kukutoa mwenyewe ukajiona humo. Ukisema Uislamu kadhaa kadhaa kadhaa, utaona yule si kwa hivi si Muislamu. Wewe kama mwadilifu utasema mimi simo kabisa, sababu ile definition ndio inayobeba kila kitu, inayokusanya, inamtia aliyeumo ndani na asiyemo inamtoa. Sasa kanuni, mtu lazima achunge imani yake. Imani ndio asili ya matendo. Matendo yako yatakuwa na thamani kama imani yako itakuwa safi. Ndio ukaambiwa usikimbilie kwenye matendo mpaka uangalie imani yako. Imani hiyo iko sawa, imani hiyo haikuharibika, imani ndio imani sawa sawa. Kisha baada ya imani unaangalia matendo. Sasa cha muhimu mwanadamu baada ya imani atengeze matendo yake. Imani kama imani haitokuliwa riba mpaka ifuate matendo. Ndio maana utakapoamini ile imani yako inatakiwa ionekaniwe sasa kimatendo. Ndio hata hawa Wakristo ndio maneno yao husema, japo mambo yao si sawa, ukwambia imani bila matendo haifai kabisa. Maneno ya kweli. Sasa Muislamu atakawe na imani yake ya Kiislamu, matendo yake si ya Kiislamu. Itakuwa matendo gani ya Kiislamu wakati ukiambiwa Mungu asema, Mtume asema, wewe unahoji? Hilo ndio swali langu, wahoji nini? Ina maana tayari haya Mungu ni ya Mtume wewe huyataki. Na ndio maana sheria ya Kiislamu kwa wenzetu hakukuwa akiambiwa Mungu asema na Mtume sema samina wa ata, hakuna lakini. Ukisema lakini tu umeatilia shaka, hapa ndipo panapoingia mtihani. Sasa Muislamu utakiwa angalia imani yake, kuwa makini na hili sana. Imani yako uichunge isiharibike. Baada ya imani, cha thamani kwako matendo yako, utakiwa tengeze matendo yako, maana imani yako kama haina matendo, imani haifai. Baada ya matendo yako ukiyatengeneza, tengeneza sana akhlaki nzuri, yani tengeneza muamala, yani uwe mtu mwenye muamala mzuri na watu, kwa sababu akhlaki mbaya zinaharibu matendo. Sikizeni vizuri, haya maneno matatu ni muhimu mno. Mtume Muhammad alitoa habari mara nyingine, mwanamke afunga mchana, usiku asimama usiku. Hakuna ibada tukufu kama hizi. Ndio tukwambia Waislamu sasa hivi, Waislamu wana ofa nzuri, kwa sababu hizi ibada tukufu zimepatana wakati wake. Kuna Lailatul Qadri na kuna funga. Siku hizi 10 vijana, mtu anayempenda Mungu na Mtume, kijana hawezi kulala wallah, na kama atalala basi hawezi kulala usiku wote, lazima usiku wa manane ataamka aongee na Mola wake, kwa sababu zimeshikana ibada nzito. Hakuna ibada nzito kama hizi. Kwa nini hakuna ibada nzito kama hizi? Katika ibada ambazo kwamba mtu akizifanya ana ikhlas ni ibada mbili, saumu na funga ya swala za sunna. Wazoea zile swala za sunna, swala za sunna zina ikhlasi zile, ndio maana Mtume akataka ziswaliwe nyumbani, kwa sababu ni swala unaongea na Mwenyezi Mungu, wewe na Allah tu.
Hii za jamaa waweza kuwaja msikitini sababu uonekane kumbe fulani waswali, waonekana tu, lakini kama ni kweli huko nyumbani usimame eti kiamu laili, kama ni kweli huko nyumbani baada ya kuswalia dhuhuri hapa kuswali raka mbili baada ya dhuhuri au swali raka nne kabla dhuhuri huko nyumbani, kama ni kweli. Ndio maana swala za sunna zina daraja ya juu. Mwamjua nyinyi, nitawapatia mfano miwili ya mambo haya. Mwanzo ni huyu mwanamke Mtume Muhammad apewa habari na maswahaba, ambiwa kuna mwanamke aswali, asema takumu leila watasumu nahara walakinaha tuudhi jara. Sikiza maneno haya, matendo mema yote yakutana, lakini hana tabia nzuri, ana akhlaki mbaya, hana muamala mzuri na Waislamu wenzake na majirani zake. Mtume mwambiaje? Ama maswahaba wanamwambia tasumu nahara watakumu laili. Kuna mama mmoja haachi funga, ikitoka funga hii ya sunna, funga hii, funga hii ya sunna, funga hii, na usiku haumpiti, lakini tu ana kasoro moja, kasoro ya kuwaudhi majirani yake na mdomo wake, midomo yake si mizuri. Mtume atoa judgment, Mtume asema hiya finnar, yuko motoni, matendo yake yote yame expire, yameharibiwa na tabia zake. Maswahaba wakashangaa, wanapiga Mtume hakusikia ibada tukufu hizi, wakamrudia tena, ya Rasulullah, tasumu nahar, afunga mchana, watakumu lail, na usiku akesha. Mtume akarudia hiya finnar. Msemaji wa Uislamu, sikiza maneno sasa. Baada ya maneno haya Mtume akamwambia maswahaba, wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu alladhi yudhi jarahu bawaika. Asema wallahi imani yake si sahihi, imani yake haijakamilika, haijakamilika, ambayo kwamba jirani hapumziki na maudhi yake, jirani hana amani na tabia zake. Mtume alirudia mara tatu. Kwa imani, kama imani ipo, matendo yapo, lakini akhlaki hakuna. Waislamu tunatakiwa sana tuangalie sehemu tatu, tuangalie imani zetu ili matendo yetu yakubaliwe, na kama baada ya matendo yetu tuangalie tabia zetu ili matendo yetu nayo yawe masafi. Mtume asema, akarudia mara tatu, imani yake si haijakamilika, imani ambayo kwamba atakuwa jirani yake hapumziki na tabia zake. Msemaji, mtihani mzito. Kwa hiyo matendo yamekwea daraja sasa hivi, yamepanda daraja, na matendo ndio sababu kubwa na miongoni mwa asbabu za ambazo zitamfanya mtu apande daraja. Siku ya Kiyama haitoangaliwa nasaba wala haitoangaliwa kabila wala. Hadithi ndefu mwaijua nyinyi ya Abu Huraira inda Muslim wa ghairi. Tumeelezea mambo mengi, man nafasa mu'mini kurba min kurabi dunia nafasa Allahu anhu kurba min kurabi, ndefu mpaka mwisho wa hadithi. Mtume akasema waman batta bihi, wa fi riwaya waman yabta'u bihi, waman batta bihi amaluhu, na yule ambaye kwamba matendo yake yatakwenda kwa wiki. Waman batta bihi amaluhu, na yule ambaye kwamba matendo yake yatakwenda kwa wiki, matendo yake hayatakuwa strongi, matendo yake yatakuwa hayana uwezo wa kumfanya apande daraja. Sikiza maneno haya, waman battaa, hadithi hii tuijua sisi, man nafasa mu'minin, hii mwisho mpaka man satara musliman, mpaka wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhihi wa majtamaa qaumun fi baiti min buyuti llah yatluna kitabi. Hadithi hiyo ya Abu Hurairah inda Muslim wa ghairi. Mwisho Mtume asema baada ya kuelezea matendo haya, matendo mema alielezea matendo mema, mwisho akaja angalia akasema, na yule ambaye kwamba matendo yake yani hatakuwa na matendo mema mazuri, matendo yake yatakuwa wiki, matendo yake yatakuwa chini, matendo yake yatakuwa machache. Waman bata bihi amaluhu lam yusri bihi nasaba, lam yusri bihi nasabuhu, yule ambaye kwamba matendo yake yatakuwa wiki, yatakuwa hayana nguvu, hatopelekwa mbele, hatopandishwa daraja, hatozidi kupitia nasaba yake. Maneno ya Mtume, matendo yako ndio yatakufanyisha upande daraja na matendo yako yatakufanyisha ushuke daraja. Allah asema kullu nafsin bima kasabat rahina, kila mtu atakwenda kuwa rahani kupitia matendo yake. Yaani itakuwa nafsi imetulia, yasubiria matendo yake. Ile nafsi itakuwa haina chake, iko kimya, yasubiria matendo yale. Matendo vile yatakavyokuja, ile nafsi ndio itakuwa rahani. Yakija mazuri, nafsi itafurahika sana, itakuwa ishaokolewa. Nafsi yoyote itakwenda kuokolewa na matendo yake. Kwa matendo yako unayofanya leo ndio yatakwenda iokoa nafsi yako. Anasema Allah kwenye suratu So tu hii kullu nafsin bima kasabat rahina, ndio Allah akasema ila ashab al-yamin fi jannati yatasalun anil mujrimina ma salakakum fi sakari qalu lam nakum minal musallina. Mbona mko motoni nyinyi? Ilikuwa hatuswali. Matendo yao, matendo yake yakafanya nafsi yake itumbukie motoni. Kwa leo matendo, ikiwa tumeletewa msimu kama huu leo tulale, ikiwa tunajua matendo ndiyo yatakwenda itarahani. Mwajua maana rahani nyinyi? Rahani nini? Rahani ni kitu kimekuwa rahani, kitu kiweka rahani. Umeenda mahala ukaenda ukakopa pesa wewe, ukaacha kitambulisho chako au title deed yako, alafu ukaja na pesa ukakomboa kile kitu chako, pesa zako, ile ukakiacha rahani kile kitu. Sasa nafsi yako itaachwa rahani na matendo yako. Ina maana haya matendo kama yatakuwa mabaya, nafsi yako itabidi ibakie motoni. Kama matendo yako mazuri, nafsi yako itabidi ibakie peponi. Kwa nafsi itawekwa rahani na matendo yake. Allah akaleta kwa lugha bima kasabat rahina, nafsi yote kwa yale iliyoyachuma itakuwa rahani kupitia matendo yake. Muislamu mwenye akili timamu, mwenye malengo mazuri, mwenye mazingatio, lazima kwenye hili achukulie vizuri. Waislamu, matendo mema ni miongoni mwa asbabu kuu za kumfanya mtu akafaulu. Nimewambia hapa Allah jalla jalalu, hadithi aisimulia Abu Dharr al-Ghifari, hadithi mutafaqun alayhi, hadithi al-Qudusi. Abu Dharr asema kwa Mtume, Mtume asema Allah amesema. Ile hadithi ndefu, mwisho wa hadithi Allah asema baada ya kuwa wanadamu wamezungukwa na vitabu. Mwajua nyinyi mwanadamu atatoka kitoka kaburini mwake, atapewa kitabu shingoni, atapewa kitabu mkono wa kulia ama kushoto, kutakuwa na kitabu kikubwa, kwa atakuwa amejaa vitabu mikononi, shingoni, chengine kiko kwenye meza. Allah asema wawudhi alkitab, kitawekwa kitabu kikubwa cha mambo yote. Fataral mujrimina mushfikina mimma fihi, utawaona watu wamesinywa, wamechukia, wanateta, wameudhika na yale atakayoyapata kwenye kitabu hicho. Maajabu hajui kwamba yale yaliyoandikwa ni kutokana na matendo yake. Sasa yeye ameudhika, lakini hajui kilichofanya vile matendo yake. Sasa Allah sema utahoji awaulize, mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, ni kitabu gani hiki hakikuacha makosa madogo wala makubwa. Waislamu tuweni makini sana, kila ulifanyalo laandikwa, kila ulifanyalo. Sasa kwa ule udogo wa mambo, ule udhereu ndio watu wengi watakwenda motoni na dhereu. Allah sema watapata yote waliyofanya, wawajadu ma amilu duniani huko hadhira, yote yameandikwa, kila ulichokifanya kimeandikwa. Kwa kuwa makini unapokuwa unafanya harakati zako, kuwa makini unapokuwa washika, watembea, wenda wapi, waongea waongea nini. Tuweni makini jamaa, wanadamu sisi tuweni makini, tuwacheni ubishi na ukaidi. Allah sema, kisha Allah hatomdhulumu mtu, wala yadhlimu rabbuka ahada, Suratu Kahfi. Sasa kwenye hadithi hiyo nitakayowatajeni, hadithi al-Qudusi, Allah atuambia akiwa wanadamu wameshangaa, wanashangaa na kitabu kikubwa, wanashangaa na vitabu alivyopewa mkono wa kulia, anashangaa na kitabu shingoni. Sababu Suratu Isra atuambia wa kullu insani alzamnahu ta'irahu ala unuki, na kila mwanadamu tutamlazimisha atatoka kutoka kaburini akiwa na kitabu kwenye shingo lake, kitabu kitiwe kama vile mkufu. Shekhe, kitabu hiki waambiwa na Mwenyezi Mungu, iqra kitabaka kafaa binafsika alyawma alayka hasiba, soma kitabu chako kitakutosha leo, wewe umehesabiwa kupitia uliyoyafanya. Soma kitabu chako. Sasa atasoma shingoni, aende kule apewe kitabu mkono wa kulia, fa amma utia kitabu biyamini, kitabu bishimali, kwa mkono wa kulia asome shingoni, asome cha mkononi, akasome cha mezani. Akitahamaki mambo ni vile vile yameoana, mambo yamekwenda sambamba. Yaliyomo ndani ya kitabu cha shingoni ndio yaliyomo ndani ya kitabu cha mikononi, ndio cha mezani. Ataanza kuhoji. Sasa kihoji, Allah atamjibu. Hadithi al-Qudusi asema ya ibadi, hadithi hiyo mwisho wa maneno. Mjue ile hadithi ndefu, hadithi Qudusi, Mungu aliyosema ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi, mimi nimeharamisha dhulma katika nafsi yangu, waja'altuhu muharraman fala tadhalamu. Ya ibadi, ile aliyosema maneno marefu, mwisho atawaita waja wake wamemaka, Wanateta, waliohuzunika, waliochukia, waambie ya ibadi innama hiya amalukum uhsiha lakum, enyi waja wangu, hakika hayo matendo yenu nimeyadhibiti, nimeyaandika, nimeyanukuu kupitia kwenu, nimeyanukuu kupitia vitendo vyenu. Wallahi haya maneno yanasikitisha. Si kuzidisha, si kuandika kitu cha nje ambacho hamkukifanya. Innama hiya amalukum uhsiha, hayo matendo yenu mimi ninayadhibiti kwa ajili yenu nyinyi, kwa hayo mnayofanya. Sasa basi, faman wajada khairan, atakaye kuja pata khairi ambayo ni thawabu, mambo mazuri na pepo, na mshukuru Allah. Waman wajada ghaira dhalika, atakayepata kinyume na khairi ambayo ni shari, madhambi, mambo mabaya, hisabu mbaya, Allah asemaje? Fala yalumana illa nafsa, ajilaumu mwenyewe, utendaji kazi wake. Haya maneno yako wazi jamaa. Allah asema, sio sura gani kama sio Dukhan, Jathia, pengine Jathia, la shaka na Jathia. Allah siku ya Kiyama atawaambia wanadamu, inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'maluna. Insakh lugha ya Kiarabu ni kunukuu. Sisi tulikuwa tunanukuu. Inna kunna nastansikh ma kuntum ta'maluna, sisi tulikuwa tukinukuu, tukichukua yale yale mnafanya vile vile. Kama unavyofungua kitu hiyo ukaona data kwenye kompyuta, wapi kwa unaandika wanukuu. Naskh ni kuchukua kitu ukakiweka mahali pengine, kile kile ukakitoa pale. Sasa Allah atawaambia wanadamu siku ya Kiyama, sisi tulikuwa tukinukuu hayo yale yale mlikuwa mkiyafanya. Kwa hiyo hakuandikwi kitu ambacho kwamba sisi hatukukifanya. Cha kufanya turekebisheni utendaji kazi. Sasa matendo ndio itakwenda kuwa sababu ya wewe kupanda au kushuka. Matendo ndio utakaoangaliwa. Sasa mtu atakiwa sana akikaa akazane na matendo yake, na ndio maana niwaambieni, asema Mtume Muhammad, tuambia Abdallah bin Mas'ud, maneno ya bin Mas'ud ayanukuu kwa Mtume, kwa sababu haya ni maneno ya ghaibi. Kama ni maneno ya ghaibi, sahaba lazima ameyapata kwa Mtume. Sasa Abdallah bin Mas'ud asema, Mtume asema yudrabu jahannam, yudrabu sirat ala dhahri jahannam, itaangushwa, itakujaangushwa njia ya sirati. Allah ataitoa huko alikoiweka sirati aje aiangushe kwenye mgongo wa jahannam. Itakujaangushwa sirati iwekwe kwenye mgongo wa jahannam. Asema fayamuru nasu faujan faujan bikadri amali. Sikiza matendo haya. Alafu watu watapita jopo jopo, kundi kundi, kutokamana na matendo yao. Alafu upitaji huu wa sirati, jamaa, kupita kwenye sirati hakuna walakini, kwa lazima na lazima iwe hivyo. Labda useme mimi sitaki pepo, lakini kama unataka pepo lazima upite. Sasa kupita kuna mawili, maana pepo uko mbele na uko juu, moto uko chini, pale upitapo ndio motoni. Ni upite moto kiingia peponi. Mtihani mzuri sana, kwamba kama kweli ulifanya kwa ajili ya Mungu na mtume wako, huku wa mshindano ukiambiwa Mungu amesema, mtume amesema, husemi tulivyozoea, wanapita pale. Sasa mtume asema itaangushwa njia ya sirati juu ya mgongo wa jahannam, alafu watu wapite makundi makundi kwa kadiri ya matendo yao. Mtume akagawanya makundi sampuli nne. Asema kundi la mwanzo litapita kalbarq, kama umeme. Mwaujua umeme nyinyi, ile pa, kama mvua yanyesha, ile pa, ile spidi light wenyewe wanaita pa. Ukifika nyumbani chukua ile tochi ili uzingatie maneno haya na ujue umuhimu wake, na ujue wako watu wengine watakuwa majemadari shekhe, Allah atujalie katika wao, watakuwa mabingwa. Haya matendo yanafanya vita hivyo, matendo yake strong. Hakuwa na mchezo na tauhidi wala hakucheza na sunna shekhe. Alikuwa asubiri Mungu amesema, mtume asema, na alikuwa ahoji akiambiwa Mungu amesema, mtume amesema, alikuwa ahoji, hatii neno kabisa. Na maneno ya kweli, Allah ndivyo alivyosema. Yule ambaye kwamba akiambiwa Mungu amesema, mtume amesema, na afanye, Allah sema faulaika humul muflihuna, hao ndio waliofaulu. Sasa hawa ni wale ambao kwamba watakwenda wanapita, asema kalbarku. Ukifika nyumbani chukua tochi, itie betri mpya, alafu ipige, iwashe. Ukiwasha hisabu, kisha hisabu haraka haraka sana.
Ukiwasha kama umelenga kwenye ukuta, ukutani mwako ule hisabu, alafu uangalie umehesabu mara ngapi, umefika mara ngapi ndio ukafika ukutani. Humalizi hata moja ishafika ukutani. Pa moja mbili tatu, yaani washa alafu hesabu moja mbili tatu nne, waangalie ile moja huimalizi ishafika ukutani. Speed light ina speed sana. Sasa ile ndio speed ya watu wa mwanzo wenye matendo bora, wale watu wa juu wenye matendo juu kwenye sirati watapita vile. Ile njia Mtume asema kuipita kwake mpaka umalize, uwe umefika ng'ambo ya pili ambako ndio janna, wewe ni miaka 500. Mtume asema wachukua miaka 1500. Ile njia ya sirati yapita, Mtume asema kwa miaka 1500. Sababu siku moja aliwachorea maswahaba akisema ile njia imepanda alafu imekwenda alafu ikashuka. Kwa hiyo upande wende alafu ushuke. Asema kupanda miaka 500, kwenda miaka 500, kushuka miaka 500. Angalia njia vile ilivyoko. Alafu njia asema ni nyembamba kama nywele. Na maneno ya kweli anayoongea ni Mtume, nyembamba kama nywele. Utapitaje kwenye nywele? La pili ndio jiulize, ni mwanadamu nani hata wale wana michezo, wale wanaocheza ambao kwamba tunasema wana balance, wana nini, nani anaye balance kwenye nywele? Wewekewe mdagando tu kama huu mgongo hapa, huu mgongo ule uliokuwa simu, mdagando ule waambiwe pita ubalance pale, kuna mtihani. Kisha umbali wa miaka 1500 utabalance vipi? Jamaa, hatuwezi. Kitakachoacha tubalansi ni matendo. Matendo ndio itakufanya ustrong ubalansi. Na ndio maana hawa wanaume sasa, Mtume asema kundi la mwanzo litapita kalbarku, kama umeme, pa yuko janna pa mwenzako huyu. Utashangaa shekhe, utakuwa kidole hapa duniani. Sisi ushangaa, uweza kuona mtu mwingine afanya mambo ya maajabu ukashangaa vile afanyavyo, ukashangaa pengine mambo ya kimazingaombwe, mambo ya nini, mtu ameza moto, ameshika moto, ameza sindano, mambo ya mazingaombwe tu, mtu akashangaa. Sasa ngana haya jamaa anapita mahala kama umeme, mahala pa miaka 1500 apita kama umeme. Nimekwambia akachukua tochi tu ndio utajua umuhimu wa maneno haya. Alafu asema kundi la pili, Mtume asema litapita kare, kama upepo, upepo huo wa duniani wasikia upepo huo ushapita. Reh ni upepo huo wa duniani, kimbunga. Mwakiona mara nyingine huja akachukua vitu chafu chafu, dakika moja kwa kule, unachukua kule, yaani unashangaa kifika saa ngapi? Nyuma pili kule sasa kinaangusha kunjari. Wasema kundi la pili, Mtume ndiye alisema litakuwa kama vile kile kimbunga. Asema kundi la tatu katairi, kama mnyama wa mbawa. Mnyama wa mbawa unamjua wewe yote, mnyama mbawa, yes, wa nchi wanga, mkunguru, mnyama yule wa mbawa, zile mbawa vile anavyokwenda vile. Kundi la tatu wala Allahumma ja'alna minhu ya Rabbi. Sema alafu kundi la nne litapita mbio, mtiti. Saa ya Mtume asema sai ni mtiti, yani si walking race wala si mbio, mchaka mchaka. Jamaa apita kwenye sirati, matendo yake yanamruhusu mchaka mchaka kwenye njia nyembamba kama nywele na kali kama wembe. Mwanaume anatroti mwenzako huyu, si kwamba Ramadhani wala mazingira, matendo yake anafanya hivyo, yale matendo shekhe anahimili athubutu kwenye sirati na anapokanyaga kanyaga kwenye njia ndio yenda shekhe, washangaa kana kwamba atembea kwenye barabara kama hii, haendi hivi wala hivi. Huyo kundi la nne hili matendo yako na kustrong siga dereu matendo kwa troti kwenye mdagando troti. Tumesema kundi lingine sasa, kundi la tano litakuwa linapita kwa tumbo, yani habwa, kutambaa. Ile sirati ishika hivi, ile njia ishika hivi, sasa tambaa habwa, kutambaa na tumbo. Sasa chukua kila ikienda narudi, maana kwa kushimama ya Rabbi ashimama mbawa, ina maana paka uchigiro kwamba undapa yule aliyesimama kwamba amebalance matendo yake amefanya balance, huyu aliyeshika ina maana hawezi anguka. Sasa kaona mimi nikisimama nitaanguka, ndio ile sirati naishika. Sirati basi nkali kama nyembamba kama nywele na nkali kama wembe, anaitia chifuani hivi tena mara chifua nataka hiyo. Sasa Mtume asema huyo atakuwa aenda akirudi, wallah Anaenda akirudi, asema atamgeukia Mwenyezi Mungu, amwambie ya Rabbi lima abtaa bi, lima abtatani, kwa riwaya nyingine, mbona umenifanya nimekuwa mzito wa kupita. Ndio pale Mtume akatuambia hadithi nyingine, waman bataa bihi amaluhu, matendo yakiwa wiki, asema ndio Mwenyezi Mungu, lima abtaa bi, mbona umefanya nimekuwa mzito siwezi kupita. Wewe unaje mwenzako ampita kama umeme, mwingine anakuja kama upepo, mwingine kama mnyama mbawa, mwingine anakuja pita kama mnyama miguu minne, mwingine apita walking race, apita jamani atroti. Wewe leo unataka kupita kutembea uwezi, pia kukaa uwezi, inabidi uishike na tumbo, na pia uwezi uende ukirudi, humalizi mahala ikataka urudi nyuma, maana watakutumbukia motoni. Asema utamgeukia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi lima abta bi, kwa nini umenifanya nimekuwa mzito wa kupita? Allah atamjibu, mwambie ma batatuka inama bata bika amaluka. Wallahi Mungu atamjibu, sikukufanya mimi usipite, kilichokufanya usipite matendo yako hayakuruhusu. Jamaa, sikizeni maneno haya. Allah sema inama bata bika amaluka, yaliyokufanya uwe mzito matendo yako. Ndio Allah tuambia walikullin darajati mimma amilu, hivyo hivyo kila mmoja atakwenda kwa daraja za juu peponi kutokana na matendo yake. Nikimaliza maneno haya, ndio maana Imamu Shafi'i ana maneno mazuri sana, ana maneno mazuri ni kitabu chake Riyadhu Salihin, kwenye mukadima wa kitabu chake Riyadhu Salihin, mukadima au aongea mukadima, awahimiza watu, kwa sababu kitabu hiki kweli alikita shamba la watu wema, bustani la watu wema, na bustani kweli. Sasa kabla hajawaambia ile maneno kwenye mukadima, aliwaambia umuhimu wa matendo mema, akasema inna lillahi ibadun futana, Mwenyezi Mungu anawaja wenye akili. Imamu Shafi'i na nukuu maneno yake, kafungua kitabu cha Riyadhu Salihin mukadima kabisa, asema inna lillahi ibadun futana, Mwenyezi Mungu anawaja wenye akili. Wengine tafsiri Mwenyezi Mungu anawaja watambuzi, wengine tafsiri Mwenyezi Mungu anawaja wanaojua. Zote maana yake ni mamoja. Allah anawaja wenye akili, watambuzi, wenye kujua. Akili yao nini? Talaku dunia wa khafu alfitana, walitaliki dunia, hawakuigana dunia, nyoyo zao haziko duniani sana, hawafanyi duniani kana kwamba watabakia milele, wanafanya duniani kwa ajili ya akhera. Dunia yake anaifanya ili apate akhera, aitumia dunia kupata akhera. Talaku dunia wa khafu alfitana, asema nadharu fiha falama alimu, waliangalia waja watambuzi hii dunia pale walipojua. Sikiza Imamu Shafi'i, nadharu fiha, waliangalia dunia, falama alimu, walipojua annaha, kwamba hiyo dunia laisat lilhayyi lwatana, sio mji wa kuishi milele. Hayu ni kitongoji, ni mji, si mji wa kuishi. Asema jaaluha luja, walifanya dunia kama bwawa. Luja, bwawa, zia, vibahari, vibwawa kubwa lenye maji mengi. Wamefanya, waliangalia dunia, watu wenye akili walikaa kuangalia dunia ilivyofanya, watu wanavyopigana duniani, na wanashangaa walioko na wakubwa, si watu wanakufa Sheikh, mtu ashangaa afa ndiye amiliki ile nchi, kila kitu kwenye hima yake, kama Bwana Magufuli afa ameingia kwenye awamu ya pili Sheikh, yafa yuacha cheo, yuacha kazi na pesa. Wenye akili waliangalia kujua kumbe dunia si kitu. Mbona huyu ambaye kwamba mpaka asharithisha dunia ashaipata, amepewa, mbona haondoki nayo? Aiacha vile vile. Walioangalia kumbe hii hatuhuwi. Asasema Imamu Shafi'i, nadharu fiha falama alimu, waja wenye akili waliangalia dunia pale alipojua annaha laysat lilhayyi lwatana, kwamba si mahala pa kuishi milele, si mahala pa kuwa mtu apigane, si mahala pa kuwa mtu aende uchawini na magangani, si mahala pa kuwa mtu adumu na madhambi. Laysat lilhayyi lwatana, asema jaaluha luja, walifanya dunia kwao ni bwawa, ni bahari, ni sehemu yenye maji mengi. Sasa kipi cha kuwavusha? Sikiza Imamu Shafi'i asema jaaluha luja wattakhadhu saliha al-amalu fiha sufuna, wakayafanya matendo yao ndio yatakayowavusha kwenye bahari hiyo. Watu wema wanaojua matendo mema ndio wanaovusha duniani. Maneno ya Imamu Shafi'i. Waliitazama dunia wakajua, wakaifanya, wakailinganisha na bahari. Kipi cha kutuvusha kwenye dunia hii? Matendo mema. Asema watakhadhu saliha al-amalu fiha sufuna, wakafanya matendo mema ndizo jahazi za kuwavusha kwenye hili Bwawa hii bahari ya dunia. Ndio maana Imamu Ibn Rajab naye Al-Hanbali maneno yake kwenye Jamiul Ulumi wal Hikam, naye kitabu chake Jamiul Ulumi wal Hikam ana maneno yake mazuri sana, akasema la amruka mal insani illa lidini, kipi kinakujuza wewe? Kwa nini hujui? Ole wako, hakuwa mwanadamu isipokuwa kitakachomsaidia ni dini yake, kuitengeza dini yake, kuithamini dini yake, kuitambua dini yake. Mal insanu illa lidini, asema fala tatruku taqwa itikalan ila nasabi, usiwache Uislamu ukaegemea, ukaendekeza, ukategemea nasaba. Usiache Uislamu na imani na uchamungu ukaendekeza nasaba. Asema lakad rafaa alislam, akupatia mfano mzuri sasa. Lakad rafaa alislam Suleiman Farisi, Uislamu ulimwenua mtu kutoka Fursi. Huu Uislamu ndio uliomkweza, ukampandisha, ukamtukuza, ukamfaulisha mtu kutoka nchi ya Fursi, Suleiman Farisi. Huyu alikuwa ni Mfursi huyu, sahaba mtukufu aliyesilimu kwa Mfarsi. Mpaka Mtume alipokuja silimu, Uislamu wako kwa mzuri, aenda na kitabu na Sunna, haendi na walivyozoea. Mtume mwenyewe akasema Suleimanu minna, akamtia katika wao, asema Suleimani ni katika sisi jamaa wangu, akamtia kwenye jamaa zake Suleimani Farsi. Sasa sema Ibn Rajab, ulimwenua Uislamu Suleimani ambaye ni Fursi, wa wadha ashirika shakia Aba Lahabi, shirki kambwaga Aba Lahabi ambaye babake Mtume tu. Angalia maajabu, nasaba ya Mtume, koo ya Mtume, Mtume akamtoa Uislamu, ushirikina ukamtoa Ufursi, Uislamu ukamleta mpaka Mtume akasema Suleimanu minna ahlu, Suleimani ni katika sisi. Mpaka Suleimani siku nyingine anaulizwa, wewe Suleimani kwenu wapi? Wauliza maswahaba wenzake pale matani, maswahaba wanataniana, wewe Suleimani kwenu wapi bwana wewe? Mbona tushangaze bwana wewe? Wasema la aba alislami, asema sina baba isipokuwa ni Uislamu. Popote ukisikia jina la Mwenyezi Mungu, ukisikia la la la, sema hiyo ndio nyumba yangu. Popote ukisikia jina la Mwenyezi Mungu na jina la Mtume, hiyo ndio nyumba yangu. Wale maswahaba wenzake anamuuliza kutania, kumuuliza umetoka wapi wewe? Anasema sina baba mimi isipokuwa ni Uislamu. Na popote haithu dhukira ismullah, popote patakapotajwa jina la Mwenyezi Mungu, hapo ndio nyumbani kwangu. Aliinuliwa na Uislamu, Sheikh. Na ndio maana Omar ibn Khattab, mnajua nyinyi, kabla hajasilimu alivyokuwa Omar, abudu masanamu, alikuwa ni mushriki, alikuwa nini na nini. Alipokuja silimu, ushirikina akauacha, aliangalia hali aliyokuwa nayo kabla, aendekeza ushirikina, aendekeza ukabila, aendekeza mazoea, na hali ya Uislamu akaona kuna tofauti kubwa sana. Maisha aliyoishi kwenye ushirikina yalikuwa maisha ya dhiki, maisha ya dhila, na maisha ya Uislamu maisha mazuri. Wallah, mpaka akasema nahnu qaumun a'azzana Allah bil Islam, sisi ni watu tumetukuzwa na Uislamu. Wallahi, sisi ni watu tumetukuka kupitia Uislamu. Nahnu qaumun a'azzana Allah bil Islam. Asema mahma btaghaina al-izza bighairi al-Islam, mtu au yoyote popote tutafuta utukufu si kupitia Uislamu, adhalana Allah, Mungu atakudhalilisha tu. Omar akubali, asema sisi ni watu tumetukuzwa na Uislamu, na ni kweli. Omar leo anajulikana akitajwa radhiallahu anhu. Omari baada ya kusilimu standard aliyokuwa alivyopanda mpaka zilikuwa baadhi ya aya nyingi zinakwenda na rai yake. Hivyo unajua kwamba swahaba aliyokuwa akisapotiwa rai yake, akitoa rai yake Qur'ani na sapoti ni Omar bin Khattab. Alivyoinuliwa na Uislamu mpaka ikawa rai haya masala majababu haya rai ya Omar ile. Omari yeye na maswahaba wenzake mara wanaingia kwa Mtume. Omar unajua ndiye mwalimu wao, ndiye kiongozi wao na ndiye mtume wao. Mara wanaingia, wakiingia wakasema Mtume kwa hivi hivi. Omar amwambia Mtume, kwa nini Mtume usifanye kitu ambacho kitawatenganisha wake zako na wake zetu? Kuna tofauti mama zetu hawa, sisi tukiingia tuwaone hivi. Maana ndio Omar haya. Kwa nini? Amaliza mzee shuka aya ya ayuha nabiyyu kul azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudini. Allah imeshuka baada ya Omar haya. Wa kumchezea huyu. Ndio maana Omar alikuwa akubali Uislamu uchezewe. Eti haje Omari usikie kala Allah kala Rasulu, wao wasema tulikuwa tumezoea, lakini utashangaa kichwa kimelala chini. Wallah. Hataki watu sampuli hiyo shekhe. Yeye akiambiwa kala Allah, maneno kweli. Hataki uzushi. Si mwajua vile Abu Musa al-Ash'ari. Abu Musa al-Ash'ari alikuja kwako siku nyingine, sikiza maneno haya. Zilishuka aya siku nyingine za salamu, aya za kutaka idhini. Allah sema ya ayuha alladhina amanu.
Hata tastanisu wa tusallimu ala ahliha dhalikum khairu lakum in kuntum la ta'lamun. Sawa, enyi mlioamini, msiingie majumba ambayo si yenu mpaka mtoe salama, mtake idhini, ilo bora kwenu nyinyi kama mwajua. Sasa hii aya yashuka, Omari yupo, masahaba wako, masahaba walikuwa na tabia moja, si kama sisi. Ikishuka aya wakisikia jambo jipya wanaanza kulifanyia kazi. Sisi waambiwa tena, lakini uende huko uje uhoji. Leo mtupa tu watakapopewa jawabu ambalo kwamba liko sawa na ile ambalo kwamba liko mfukoni mwako baada ya pale. Kisha angalia mtu ole la umma shekhe, mtu mwambie kala Allah kala Rasulu, hapo hata kuwa na uoga, mwambie Mungu amesema, Mtume asema, akwambia lakini yani maana sasa yote haya ni lakini. Wallahi nasikitisha shekhe, nasikitisha. Sasa wenzetu angalia hii aya imeshuka, iliposhuka Umar yupo, Abu Musa yupo, alafu wale masahaba sababu watu mashuhuri shuhuri wengine wakatawanyika baada ya aya kushuka. Aya ni am, unajua maana ya am? Aya imekuja imekusanya, msiingie, imetoa mpaka mtake idhini. Haikusema idhini ifanywe vipi. Aya imekuja am, maana ya am imekuja takeni idhini, haijaelezea, haijahusisha idhini hiyo itakuwa vipi na mara ngapi idhini hiyo. Aya imeshuka imeelezea msiingie mpaka mtake idhini. Masahaba wote wamejua aya hii imeshuka, sura hii, aya hii imeshuka, wakaondoka. Pale pale Mtume Muhammad akapewa wahi. Wahi sasa kupitia wahi wa kupitia kwake yeye ambayo ni hadithi. Akaambiwa na Mwenyezi Mungu, istidhani iliyotakiwa hapo kwenye aya ni mara tatu. Mtume ndio akamwambia masahaba waliokuwa pale sasa, wakina Umar washaondoka, Aba Musa Ash'ari bado yuko pale wengine. Mtume akasema al-istidhani thalatha, istidhani iliyotakiwa hapo Mungu aliyosema kwamba msiingie mpaka mtake idhini, na mkiambiwa rudi rudini. Ni ukiambiwa rudi wakati gani na istidhani mara ngapi? Huo umegonga mara tatu. Salamu alaykum mara kwanza, salamu alaykum mara pili, salamu alaykum mara rudi. Yani kama rudi, hata kama kuna nini, amenyafa nini, kuna njira hivyo, hata gonga mara tatu kasikira ndio afungua mlango, amenyafa sina gonga mimi mpo mimi anachunga bwana mara tatu kwamba karibu kusikira mtu uria ndivyo kurwani ni dhambi. Aba Musa al-Ash'ari, sikiza maneno sasa, wenzetu walikuwa na hikima. Aya imeshuka, imeambiwa kutaka idhini. Iliposhuka aya, masahaba wengine kuondoka, ya hadithi ilipokuja kutafsiri aya, wengine hawakuweko, bado yako na Umar. Sasa Abu Musa al-Ash'ari akataka ifanyie kazi ile aya kwa wale wale masahaba waliosikia ile aya, akaanza kuzunguka, asema nataka nigonge niambiwe rudi ili nifanyie kazi ile aya. Wenzetu wakipata aya wanafanyia kazi. Wewe shekhe, wapo Mtume amesema, Mungu asema, baada ya kuanza kufanyia kazi hapo wahoji shekhe, unataka yani, unataka uo majibu gachipindonimo akati ambao nguvu hakuna kaya konka ya digo na manya mkutengeza bindo wana akatia madora. Sasa majibu ganjina nataka mfukoni Sheikh Rashidi gaimo pindoni kutoka majibu ga pindoni ba majibu gavera zona uwe. Sasa Abu Musa al-Ash'ari akaja mpaka Umar akagonga, salamu alaykum mara ya kwanza, salamu alaykum. Ilipofika mara tatu akageuka. Umari alipoondoka na nyumba yake akaja mpaka fungua mlango, aona anayegonga yule aliondoka, lakini akamjua yule Abu Musa al-Ash'ari. Aondoka. Sema kujigonga, mbona ondoka yule? Yule Abu Musa amesikia ile aya kwamba mtake idhini na mkiambiwa rudi rudini, ikatafsiriwa na hadithi kutaka idhini mara tatu. Omari amesikia ile aya ya kutaka idhini, hii hadithi ya mara tatu hakujua, akabidi amfuate Abu Musa, amwambia wewe, mbona umekuja pale mwanzo kwangu kugonga, alafu baada natoka wewe upo? Amwambia mimi nitakuja nikagonga mara tatu nikaondoka. Mara tatu mbona unafanya bid'a? Nani amekwambia mara tatu? Na Mtume amesema msiingie, aya amesema mpaka mtake idhini. Amwambia wewe ulipoondoka wewe ilishuka hadithi, Mtume akasema istidhani hii iliyosema kwenye aya mara tatu. Omar haamini, aona nazua shekhe, akamshika kikosi, amwambia twende kwa Mtume, na kama unaingiza kitu katika dini utakwenda ona nenda kupiga hapa kwa Mtume na maswahaba wa shekhe. Dini ilikuwa na wanaume, acha mzahau, wapo hadithi, wapo aya, bado wazunguka, wataka nini? Au wataka ndipo kwa kauli ya mganga sasa ndipo kwamba mganga na habari utulie, au mwana siasa na habari utulie. Akaenda naye kwa Mtume, amemshika kikosi mwenzake, amtembeza na ncha za vidole shekhe, afadhali nini, twende watakuleta bid'a katika dini. Mpaka Mtume bwana, mpaka Mtume Muhammad, kuna nini bwana hivyo? Amuelezea, mwambia kweli hadithi hiyo Omar. Ndio Omar anaanza kujuta. Wenzetu walikuwa hawataki dini kuongezwa shekhe, walikuwa wakifanyia kazi aya, amwambia waongeza, twende kwa Mtume. Sasa wanaume, sheria yetu ya dini, kanuni yetu ya Uislamu, Muislamu masiku haya matukufu, matendo mema yanakwea, Na Muislamu anachokitarajia mbele ya Mwenyezi Mungu, atakachokwenda kiona kama ni kibaya ni kizuri, kitatongamana na matendo yake, ni kidogo ni kingi. Faman ya'mal mithqala dharra, Mungu asema mwenyewe khairan yara, waman ya'mal dharra sharran yara. Yoyote hata kama wasema wizani wake ni wa sisimizi tu kuna kuona, hakudhulumiwi kitu. Kwa hiyo cha kufanya kumbe kukithirisha matendo, na haya matendo usiyafanye kabla hujatengeza imani. Tengeza imani, tengeza matendo. Matendo yako ili yasiharibike, kuwa na muamala mzuri. Ndio maana Mtume Muhammad alipoamrisha watu wafanye matendo mema, akawaambia waishi na watu vizuri. Aliwaambiaje? Ittaqullaha haythu ma kunta wa atbi sayi'ata alhasana tamhuha, kisha madha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasani. Hapo ndio watengeza matendo yako sasa, na ishi na watu vizuri. Ukiwa na tabia mbaya ushaharibu matendo yako. Nafikiri Waislamu haya yanatosha inshallah. Mwenyezi Mungu tuwafiki jalie tuwe kusikia na kuyafuata yale mema. Subhanakallahumma bihamdika, la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Ahsantum wa jazakumullahu khaira. Mwenye swali moja.